Akifungua kikao cha utekelezaji, mwenyekiti wa Baraza la Vijana ndugu Hamis Hassan Heri amesema kikao hicho kimejadili utekelezaji wa maazimio walioyapitisha juu ya kuanzishwa miradi ya kilimo cha hema kwa vijana katika maeneo mbalimbali ya wilaya.
Vijana sasa tumetengenezewa mazingira mazuri na serikali kujifunza. Leo mimi nimekaa nimeongoza kikao kama naongoza bodi. Kwa hiyo kikao hichi kimewasilisha, secretariat imewasilisha pepa nyingi za utekelezaji wa mipango ya Baraza la Vijana. Kwa hiyo hizo mipango tumeijadili na tumechangia, na mingine tumetoa mapendekezo yetu, nini kitengenezwe zaidi, kiboreshwe, kipunguzwe, ili sasa hili Baraza la Vijana sasa lionekane linakwenda vizuri, ili kuweza kuwasaidia vijana kama vile sheria ya Baraza la Vijana ilivyoelekeza.
Afisa mipango wa baraza hilo ndugu Kheri Hassan Khamis amesema endapo vijana watajituma na kulima kilimo cha kisasa na kuacha kutumia kilimo cha kemikali, wanaweza kuhamasisha vijana wengine kufanya shughuli za kujipatia kipato cha taifa na kupiga hatua kubwa za maendeleo nchini.
Kwa kupitia mabaraza ya vijana sasa hivi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina nia dhati kabisa kuweza kuwasaidia vijana wake, na ndio maana inakuwa inaanzisha programu mbalimbali lengo kuweza kuwasaidia vijana. Kwa mfano tumeiongelea leo hapa, kuna programu ya bilioni 3, jinsi gani tutaweza kuomba vijana tuwashajishe vipi, tumeweza kujadili. Lakini tumejadili fursa nyingine ya uwepo wa greenhouse, kwamba tunategemea kujenga zile greenhouse. Haya yote tunawafanyia vijana, lengo kuona kwamba vijana sasa hili tatizo la ajira wanaondokana nalo.
Nikiripoti ni Janja Chum, ZBC.